Kwanza kabla mimi nimpende, na mpaka wa leo naendelea kumtegemea. Amekuwa mwema kwangu, nikijua mahali amenipitisha, nikijua ile mazuri amenitendea, najisikia tu kukaa karibu naye kwa maisha yangu yote. Na sikuwa ati mimi ni mzuri sana, lakini najua neema yake imenitosha. Bwana asifiwe. Mimi nasoma Bethsaida Church, Racetrack District, na mimi si mgeni hapa. In fact, kutoka leo nataka nijiite mwenyeji because this is my third time kukua kwa pulpit ya Macedonia Church. And I want to thank the parish leadership for allowing me to come and serve here. I also want to thank the leadership of this church for accepting that I come and be in your midst. Bwana asifiwe. Sichukulii kama ni jambo la kawaida because I definitely cannot be the preacher that everyone would wait for. But I also know that when Jesus sends you, you just must go. And you have no choice but just go and say what he has sent you to do. Nataka tuanze mwisho. Tumesoma masomo mawili. Ya kwanza tumesoma kutoka Mark chapter 5 verse 1 to 15. Mark chapter 5 verse 1 to 15. Alafu tukasomewa Jeremiah 32 and verse 27. Na kabla tuendelee, ningependa tu tukae tukijua mbele za Bwana hakuna chenye kiko nguvu, hakuna chenye kiko ngumu hata kutendeka. Bwana asifiwe. Naomba tusimame ili tukubali hakuna kitu chenye tunaweza omba kwa Mungu na Mungu ashindwe kutimiza. Je, kuna jambo, kuna jambo, kuna jambo usiloliweza? Je, kuna jambo gumu lolote usiloliweza? Hapo ndipo nataka tuanze. Tumekiri kusema hakuna jambo lolote linaweza shinda Mungu wetu, na ndio nimesema tusimame ili tuombe, na tukiomba uwe umeamini chochote chenye kinakusumbua siku ya leo, Mungu atakutendea na Mungu ataweza. So tukiimba hii chorus ndogo as a prayer to start our preaching today, I want you to believe that the Lord is present here with us and his presence can make all the difference. Bwana asifiwe. Chaura mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgooca. Njaũra mĩrigo yothe. That is our prayer this morning in the name of Jesus. We come before you this day, our Father and our God, saying that there is nothing too difficult for you. Whatever it is that we are carrying as burdens, my Father, I'm trusting and believing, O Lord Jesus, that you are going to listen to us and you are going to make our burdens lighter. Whatever it is that stops us from worshiping you, Jehovah God in heaven, I'm praying and believing, my Father, that the shackles of sin, O Jehovah God, are going to be broken in the mighty name of Jesus. I'm praying, oh my Father, that we start this service, oh Lord. We are going to invite your presence and your Holy Spirit is going to take control, oh Lord Jesus. Now that we are going to start, oh Jehovah, my Father, as I am left standing, oh my Father, and your people sit down, how I pray, oh my Father, that the words of my mouth, O God, and the meditations of my heart, O King of Jesus, are going to be acceptable before you now and forevermore. Amen. Let's get seated. Praise the Lord. I want to go straight to the reading. The reading from Mark chapter 5, verse 1 to 15.
The highlight of the sermon today is restoration, kurejeshwa, renewal, kufanywa upya, change, kubadilishwa. That's what I want to talk about today. It is the message that has been in my heart from the day I was told that I would come here. Na ninajua tumetoka kipindi cha renewing our covenant. Bwana asifiwe. Na niseme hakuna vile utarenew covenant kama haikuwa imezeeka. Bwana asifiwe. Wenye wako na magari wanajua kuna mahali license inafikanga mpaka inaisha, na lazima utatafuta ingine, sababu hiyo mzee haiwezi kukusaidia kwa barabara, na ukipatikana naye definitely utapata shida. Na ndio sababu nikafikiria nikasema there is a possibility that we can be made new again. Bwana asifiwe. Na tumesema hakuna jambo gumu kwa Mungu, hakuna kitu yeye hawezi, na hakuna wakati utakuwa una renew your covenant with God kama either haijazeeka au haija expire. Bwana asifiwe. So restoration means tunarudishwa back to our factory settings, the settings in the Garden of Eden when God and man were conversing and talking one on one because sin had not come in the middle. Bwana asifiwe. We want to be new, tunataka kuwa mpya na tunataka kuwa functional. Tunataka kurejeshwa mahali tulikuwa kutoka mwanzo. Tuwe useful, tuwe acceptable before God and before man. Bwana asifiwe. Hadithi yenye tumesoma leo ni kuhusu mwanamume mmoja. He is called the demon possessed man that Jesus delivered. And even as I talk about this, my mind flashes back to an incident nilikuwa na mtu kama huyu. Niseme alikuwa ni wale tunaita kwa lugha ya Kimombo tunasema these are people who are crazy. And I'm not blind to the fact that wako mitaani pahali tuko. Sisi sote tunawajua wenye hawana akili timamu. Na ninakumbuka wakati mmoja before I came to Nakuru, siku moja I had an encounter with such a man. And every time I read about the demon possessed man, my mind flashes back with a lot of shame and with a lot of fear because of what this man did to me. Kile alinifanyia sitasahau maishani mwangu. Sababu ilikuwa siku ya Saturday. Na in the town that I came from, I was running a small shop that was facing the market gate. Directly facing the market gate. And there was another gate just next to it, a few meters away from it. And I remember it was around 11. 11 si ndio soko huwa inafurika. And I was talking with a friend of mine called Jerry. And as we were talking, we didn't know the madman was around. Na huyo mwanaume alikuwa tu na shughuli moja kuhusu wanawake. And what he loved most is what he did to me. Because I'm facing this direction and he's at my back here. And you know I cannot see him. So when he came, his main preoccupation, alikuwa tu anakimbia mahali muko na alikuwa tu anapenda jambo moja. Anainua nguo lako, anafikisha hapa kitambo ujue nini kunafanyika, amekimbia anacheka akiwa mbali. Na sitaki kusema Bwana asifiwe hapo. Because you see, it was during a market day. I am known in the town. I am known around there because my shop is directly next to the market. I also used to work around there. And the madman, shamelessly, without my knowledge, comes and lifts off my dress, I don't know how far. And before I could turn, he was clapping a distance away. Those are the madmen of our generation. There is nothing they cannot do. But he wasn't the first one. Bwana asifiwe. Because we are reading from the Bible. The Bible times had men possessed by evil spirits. And I know you must have your own encounter. Actually, only yesterday I encountered another one. But God delivered me from his hands. And I said, Jesus, help me. I'm going to talk about them tomorrow, but I don't want a testimony that they messed me up. Bwana asifiwe. Let me leave that for a story of another day. So these men existed even in the Bible times. When we say the Lord's Prayer, kuna mahali huwa tunasema deliver us from evil, which means what? Hata wakati wa Yesu there was evil. Kulikuwa na maovu na muovu alikuwa. Bwana asifiwe. Na ni vizuri tujue huyo muovu hakuna mahali alienda. If we allow him into our lives, we are still going to suffer the pain, the shame, the pressure, the sin that comes with that evil. Bwana asifiwe.
So like today, this demon possessed man, there are few things ningetaka tuangalie kumhusu. Ya kwanza, alikuwa anaishi kwa makaburi. Na leo hatutaongea maneno ya wazimu. Tunaongea about the evil spirit. The evil spirit, mapepo yenye inatufanya kuzunguka dunia, kufanya maovu, kutenda dhambi. Hiyo ndio nataka kuongea juu yake leo. So tukisema maneno ya the demon possessed man, tunasema maneno ya mtu mwenye alikuwa amejaza mapepo, na haikuwa mapepo moja au pepo mbili. Tunaambiwa alikuwa anajiita Legion. Legion, tukisoma the history of the Bible, Legion ilikuwa the largest unit of the Roman army. And one legion, one unit of the Roman army ilikuwa either na watu 3,000 au 6,000. So when this man calls himself Legion, anasema mimi pengine between 3,000 na 6,000, there's a possibility that maovu yenye ilikuwa imejaa kwake ilikuwa that number. So you can imagine when he says I'm Legion, ni maovu ngapi inaweza kuwa ilikuwa kwa mwili wake na kwa fikira zake? Si lazima zilikuwa mingi. Because if he is Legion, we are talking of a number between 3,000 and 6,000. And this man is a man who was bound by Satan. So tunaangalia maisha ya Mkristo leo. Hatuangalii maneno ya huyo tuseme alikuwa chizi. We are not talking about his madness. We are talking about the madness of sin. Bwana asifiwe. The madness of sin. The sin that makes us look like we do not understand ourselves. Kama hatujielewi na kama hatujijui. So huyu mtu mwenye alikuwa amefungwa na mapepo mabaya alikuwa anaishi kwa makaburi. Sijui wewe na mimi siku ya leo. Najua makaburi si mbali sana na hapa, lakini sijaona siku moja, even one day, even wherever else huwa ninaenda, sijaona mtu ameamka on a day they are celebrating something au wako picnic na mahali wanaenda kuketi ni kwa makaburi. Wewe ushaona? Mimi sijaona. Kwa nini? Because makaburi si mahali pa watu wenye wako hai, ni mahali ambapo kwa watu wenye hawajielewi. So today nataka tuangazie maisha yetu. Sisi ni watu wenye tunaishi dunia ya walio hai au ni dunia ya wenye wamekufa? Bwana asifiwe. Na kukufa hapa ni kumaanisha we are so steeped in sin mpaka hatujui tumekufa. Tunaonekana tuko hai lakini ndani yetu hatuna uhai. Bwana asifiwe. Nataka tuendelee kujichunguza kila mmoja wetu mpaka mimi, sababu kama huyu alikuwa mapepo wanaishi kwa makaburi, ni kumaanisha huyu ni mtu mwenye anaonekana kwa uhai, lakini huyu mtu amekufa. How I pray that siku ya leo sisi wote tutoke kwa makaburi tukuje dunia ya wenye walio hai ili tuendeleze kazi ya Mungu vile inatakikana. Kitu ya pili, huyu mtu alikuwa anakaa kama amefungwa. The Bible says alikuwa anafungwa na pingu na nyororo. You can imagine the chains, the fetters, mpaka the handcuffs. Na hakuna kitu alikuwa anaweza kukaa nayo. Hata wakati alikuwa anafungwa hakuna mtu angeweza kumfunga ya ukweli. And that is the problem of sin. Wakati tuko kwa dhambi sana, we are uncontrollable. And that is how we become. That when we are in the sinful nature, there is nothing that appears too big for us. Hata tukijaribu kufungwa, tukijaribu kuelimishwa, sababu kila Sunday tuko hapa. Hata wakati wa corona tulikuwa tunasoma hata kwa TV, lakini bado unaona tukiwa kwa dhambi hakuna mtu anataka kutoka huko, sababu dhambi kama zinaonekana ziko na utamu kuliko maisha hiyo ingine. So nataka kusema nini leo? Leo hatuongei juu ya huyu mtu alikuwa demon possessed. I want us to liken our lives to these people who got so deep in sin. Watu wenye kama wanasema mimi vile ninafanya hata Biblia inaweza support. And that is the time when we get to a point tunasema hata Biblia ina support sins. Because we want to misquote the Bible na tunasema si iliandikwa, si imeandikwa. Unakumbuka I was reading something yesterday of a person who was confessing and saying, I have stopped drinking. And I'm not saying drinking is a sin. I'm only saying what I read. And someone says, sasa mimi nimekuwa mzuri. I no longer drink. I totally stopped drinking. But what have I become? I have come a full-time brewer. So I was asking myself, is drinking the only sin or is brewing some of the sin? Someone might quote the Bible and say, I don't care about how much I do. What does First Timothy say?
A little of it is not very bad because for the sake of my stomach. But you see, the way you quote the Bible and the belief you have about the teachings of the Bible will make a very big difference. Itakuwa inakuokoa au inakuweka kwa dhambi zaidi. So huyu mtu was uncontrollable, hakuna mtu angemweza. So nataka ujiulize siku ya leo, wewe ni yule mwenye tuko kwa dhambi sana, mpaka mtu akijaribu kukuambia na hapo umepotea, unamuuliza si hata hii ni njia itafikisha mimi mahali naenda. Far be it from what I would expect, that sisi ni watu wenye tunajua the difference between right and wrong. And it doesn't matter who is doing it. Sin remains sin, whether it is being done by the pastor, whether it is being done by the follower. It really does not matter. Sin is what? Sin is sin. Bwana asifiwe. How I would wish today that we would stop living the kind of life that steeps us or takes us chini, which brings us further away from God and further away from the truth. Huyu mtu tena, jambo la tatu, mahali alikuwa anaishi huko kwa makaburi, kazi yake ilikuwa kulia, shouting, kupiga mayowe usiku na mchana. Na tunajua kilio wakati mwingi kinakuja na huzuni, ni sababu tuko na uchungu, sababu tuko na shida, ndio unaona machozi yakitiririka. Ni mara mingi sana tunalia kwa uchungu. Mara nyingine tunaweza lia kwa furaha, lakini si mara mingi. Wakati tuko na uchungu ndio hiyo inatoka. So unaangalia huyu mtu mwenye bound by the evil spirits, mwenye ako kwa dhambi ndani, analia kila siku, because in the earthly lives we lead, hakuna vile utapata amani unless you hide in the blood of Jesus. Bwana asifiwe. Siku hii ya leo sisi tuko wengi sana, na ndio nimesema hakuna mtu hana jambo anaweza lilia Mungu. Huyu mtu alikuwa analia tu. Pengine hata sisi wakati tuko hapa tunalia kuhusu maneno mingi, tunalia juu ya watoto wetu. I forgot to tell you I'm a teacher by profession. Na ninaketi naangalia wazazi, akikuja analia machozi ya mwili, mtoto amekaa hivi, amekaa pale. Unakumbuka ile siku Mungu alikupea mtoto, ulikuwa umeomba nipee mtoto, akakupea mtoto, lakini mtoto akakataa kukaa mtoto. Unalia kila siku juu ya huyo mtoto. Tunalia juu ya familia mahali tuko. Bwana analia juu ya bibi, bibi analia juu ya bwana. Tunalia juu ya biashara zetu wakati huu. Korona ilikuja ikafunga biashara zote. Tunajikuta hata chakula wakati mwingine ni gumu kupata. Tunalia kazi zetu zote zilifungwa. Si hata kwa kanisa tunalia. Mambo vile tungetaka hayafanyiki. Sababu kama pengine hatuna pesa ya project kama hii, tunasema tuna drag kufanya kazi ya Mungu. Kwa hivyo bado tunalia. Tukifikiri tunakimbilia kwa siasa, tunaambiwa BBI will sort all our problems. But I'm one believer that BBI will never be the solution for this country. It will not be the solution for this world. Because the only solution you'll ever get is Jesus Christ. Bwana asifiwe. Na ndio ningependa tuseme hiyo BBI hata sisi tunaweza igeuza kwa kanisa tuseme, beba Biblia ihubiri. Beba Biblia uihubiri. Because the minute you take the word of God, you hide it in your heart, hakuna kitu kitakutatiza. Bwana asifiwe. So hiyo kulia tunalia, huo uchovu tunasikia, hayo machungu tunapitia, ni Mungu tu anaweza. It's only Jesus who can come to our rescue. Jambo la nne, huyu mtu alikuwa anajikatakata kwa mawe. Unaweza imagine ukijikata tu kwa wembe kidogo, ila uchungu unasikia, and kila mtu kwa nyumba atajua umejikata kwa wembe. Ukijikata kwa kisu, ukikata sukuma, kila mtu atajua, sababu biashara ya kukatakata inaishia hapo. Mtu mwingine akuje achukue. But huyu tunakaa kama yeye wakati tuko kwa dhambi. We look like we have wounds all over. The sins we commit, yale maovu tunafanya, ndio mawe yenye inakatakata maisha yetu. Tunakaa na vidonda, tunakaa na uchungu. The state at which we are in, tumejaa vilema, sababu one sin inaacha kilema, dhambi ingine inaacha kilema kwa mwili, mpaka unakaa, tungekuwa tuko na hizo vilema physically, nobody would be get close to you. Bwana asifiwe. It will be very hard. Even your friends hawatakaribia wewe. Kama hata tunaogopa kuketi karibu na mtu mwenye amenyeshewa kwa matatu, ni mtu mwenye who is bleeding all over from cutting. So this man was in serious pain. Alikuwa analia, anakaa peke yake huko, anajaribu kufungwa, anakata, amejikatakata, anakaa vidonda, anakaa uchungu.
Yake itafika. Akikubali kufanya na kutenda yenye anatakikana, hizo zote zitafika mwisho. So nafikiria maisha yetu siku ya leo, tumejaa hizo vilema, tunajaa vidonda, dunia imeinflict misery on us, tunalia kila wakati, our lives have become meaningless, tunashindwa kutoka hapo, nitaenda wapi? Sina solution ya maisha yangu. I want to tell you this day, Jesus has the power to change all that. Bwana asifiwe. If you let him, he is able to change that. And that is why I want to say this. We are not going to dwell on the problems of sin. We are going to look at the hope of deliverance from that pain of sin. Bwana asifiwe. Because there is hope in Jesus Christ. This is the testimony that is recorded. Wakati tumesoma juu ya huyu mtu, hapo chini there is hope that is recorded. And our hope is Jesus Christ. Jesus unlike men. Jesus unlike men. Yesu si kama binadamu. Yeye alikuwa anakaribia wenye wanaumia. Just name them. Yeye alikuwa rafiki ya wenye walikuwa wanaokota kodi. Unajua Zacchaeus, huyo tunamkumbuka sana. Alikuwa rafiki ya wengine wangapi wenye walikuwa wagonjwa, alikuwa anawaponya. Rafiki ya wale walikuwa lepers, wenye hakuna mtu angewakaribia. Alikuwa rafiki even to those that were unclean. You remember the woman who had bled for 12 years. Alikuwa rafiki ya wenye walikuwa na njaa. Alikuwa rafiki ya wenye walikuwa viziwi na wenye hawakuwa wanaweza kuongea. Alikuwa rafiki ya wenye walikuwa wamepooza. Alikuwa rafiki mpaka ya wafu. Bwana asifiwe. He raised Lazarus from the dead. In which category are you? Ask your neighbor even from the social distance. Ako category gani? Muulize wewe uko category gani? Are you the tax collector? Muulize hivyo. Wewe ni tax collector? Or are you sick? Are you a leper? You can ask any of those. Are you bleeding and unclean? Are you hungry? Wewe uko kiziwi? Wewe hujui kuongea, umeshindwa kuongea? Are you paralyzed? Are you dead? Or, like the man we are reading about, are you possessed by an evil spirit? Bwana asifiwe. All those are categories of human beings. In this church and in my church and every other church, all these groups are there. Because I don't know ni gani wewe imekuweka chini. You could be blind, you cannot see the light. You could be deaf, you cannot hear the call of Jesus. You could be paralyzed, there's nothing you can do about your situation. You could be a leper, nobody comes close to you. But I want to give you the name of a man who won't care, won't give a damn. Kama umekufa, umeoza, atakuwa na wewe hapo karibu. Bwana asifiwe. And this is the hope I want to talk about today. That when you encounter Jesus, ukikutana na Bwana Yesu, you experience a life-changing phenomenon. Bwana asifiwe. Kukutana na yeye tu, shida zote zinakaa kuisha. Bwana asifiwe. Huyu mwanamume who was possessed by the evil spirits, dhambi ni kama zote zilikuwa in his system. He was part and parcel of every crisis. Today we are here. I don't know what you are struggling with. I know what I'm struggling with. Maybe my finances are low. Maybe my family is near broken, or it is already broken. Maybe my children cannot stand. I cannot take them even to my friends. I don't even want to talk about them. And believe you me, even as I stand here, I can identify with some of those problems. Because for one, I am a mother. And a mother of, do I call them adults? Because I have a 32, a 30, and a 27. Those are my children. And of course, you imagine, kitambo afike hapa unafikiri nimecheka. Sijacheka. So I want to give you hope that when you go down on your knees, you can be that parent who will say, it really does not matter. Even if they get lost today, Yesu atawatafuta mahali wako, ataniregeshea. Bwana asifiwe. Those are the challenges of parenthood. That even as I come to preach here, I would have one mwenye naambia twende kanisa. Anasema si twende next Sunday. Si leo umesema wewe ndio unahubiri. Si umesema unaenda saa 2. Si wacha tuende siku yenye utakuwa unaenda saa 4, saa hii ni mapema. Those are our children. Na nikakuja tu na nikamwacha. Bwana asifiwe. That cannot stop me from proclaiming the fact that Jesus is the answer.
to all our issues. Bwana asifiwe. This man experienced the game changer. His life was never the same again. Bwana asifiwe. This is what he did. And I want to ask you to try and do the same and see whether maisha yako itabadilika. Ya kwanza, huyu mtu alionea Yesu kwa umbali. Saw Jesus from a distance. What does this tell us? We must look Jesus' way, not the opposite direction. Bwana asifiwe. Huyu aliona Yesu na shida zake zote. Badala ya kukimbia, I want to imagine alikuwa anaona watu akakimbia, anakimbia kila saa. Lakini alipoonea Yesu kwa umbali, hakuogopa. Yeye aliangalia the direction of Jesus. Bwana asifiwe. I want to ask you the same today. If you have to be helped by Jesus, lazima umtazame. Bwana asifiwe. If you remember in the wilderness, wakati wana wa Israeli walikuwa na shida sana, wameanza kuabudu miungu mingine. Walitengenezewa nini? A golden calf. Waliambiwa aje, lazima utazame ili nini? Ili upone. That is the same message I have today. You must look Jesus way. Lazima umtazame Yesu. Usipomtazama umuonyeshe mgongo, naye ataangalia njia nyingine. And believe you me, there will be someone else waiting to look his way. Bwana asifiwe. So this man knew his salvation had come, and even in his demon-possessed state, alijua and even acknowledged that Jesus is Lord. Bwana asifiwe. Look Jesus' way. Mtazame Bwana. Kumtazama tu, that is the first step that you make. Step number 2, this man ran. Hakuangalia Yesu tu, alikimbia. I think he was in a hurry. Hizo miaka zote ameishi kwa makaburi. Wewe hujachoka na dhambi? Bwana asifiwe. Siku yenye utachoka, ndio kwanza utamtazama Mungu, na ukimtazama uone ndiyo yule, utakimbia kabla mwingine afike kwake. Bwana asifiwe. So he took a step of faith. He did not walk. We are told hakutembea, alikimbia. And that is the hurry in which he was in. How I pray this morning. Sisi wote tukimwangazia Bwana, tukimwangalia, tukimbia kwake, because we don't have the time. We don't know the hour, we don't know the day, we don't even know the minute. He could come even now as we sit here. So tumwangazie na kutukimbie kwake. Tusiende pole pole, because ukitembea pole pole hapo katikati sijui unaweza kutana na nini. Bwana asifiwe. Ya tatu, this man has a lot of lessons for us today. Ya tatu alifanya nini? Alienda akaanguka kwa miguu ya Yesu. Bwana asifiwe. Look at humility. Hakuenda asimame hapo kama wametoshana. Being from the old school, I still remember walimu wakiingia darasa zetu tukiwa primary, ilikuwa inabidi tufanye nini wenye wa old school? Unasimama. Kwa nini? Heshima, si ndio? And humility. Mpaka mwalimu akwambie fanya nini? Keti. Huyu mwanaume ni kama alijua nguvu zake zimefika mwisho. Hata akiwa legion ya 3,000, if we take the lowest number, it was 3,000 to 1. And that is the power of Jesus Christ. It doesn't matter how many demons we are dealing with. It doesn't matter how many sins tuna deal nazo. Yesu ni mmoja na zote atawezana. So huyu alikuja akaanguka kwa miguu ya Bwana. I want to tell you the same. If you don't humble yourselves before the Lord, He will never lift you up. Bwana asifiwe. If you lift yourself up, atakuleta chini. Na hatutaki chini, I want to believe. Tunataka kuinuliwa. So siri ya kuinuliwa ni kunyenyekea. Bwana asifiwe. Humble yourselves at the feet of Jesus. That is where you are going to get the healing that you require. Hapo ndipo utapata uponyaji wenye unatafuta. Hapo ndio utapata kusamehewa dhambi zenye zimekusumbua muda mrefu. Jambo la nne, he recognized and accepted that Jesus was the Son of the Most High God. Huyu even in his crazy state, hata akiwa chizi vile alikuwa, alikubali na aka acknowledge, to accept and acknowledge Jesus was the Son of the Most High God. Bwana asifiwe. It is good, ni vizuri kukubali kuna nguvu zenye ziko juu kushinda nguvu zetu. Christ is the head, the rest of us are below him. If the demon can recognize that Jesus is the Son of the Most High God, this is the same recognition tunahitaji leo. Tuseme aje?
Take your glory because you are God. Sisi tuko chini hapa. We are praying unto you. Hearken to our voices. Listen to us, O God, because we are down here and we are waiting from you. From your seat on high, tunakubali we cannot share your glory. Bwana asifiwe. Ya tano, aliuliza Yesu alikuwa anataka nini na yeye. This is one thing we never do. And I know you might be like me, that tunafikiri sababu tuko na hii tunaweza fanya hii. Na ninakumbuka siku yenye nilikuwa nataka kununua kitu. I think I must have forgotten kuuliza Mungu, unataka nifanye nini na hii pesa? So I said, I remember I was taking my firstborn to school. Na nikasema, nikaambiwa na rafiki mwingine, ukienda Kahaya pesa zimejaa huko. So nikaona Kahaya, nikafanyiwa hesabu hesabu, nikaona in 2.5 years nimelipa gari na nimenunua ingine. I never prayed, and this is honest. Let me tell you. Alienda college akamaliza na hakuna shilingi moja ya kahawa ilimpeleka. Even as I stand here, hiyo pesa yote ilipotea. Why? I learned a lesson of asking God, unataka nifanye nini? What do you want with me? Because you see, if you seek God's will for your life, seek God's will for your life. Uliza Mungu, unataka nini na mimi? The demon was able to ask, unataka aje na mimi? What do you want with me? Because if it is not the will of God, and in the Lord's Prayer we say, your will be done. Mapenzi yako yatimizwe kwangu, kwa dunia na kwa kila pahali. So let us take time, my brothers, my sisters. Tuulize Mungu, mapenzi yako kwa maisha yangu ni gani? Let us not be blind like the people of the world who do things with the flesh. Mimi niko na pesa, pesa yangu imetosha. Mimi niko na watoto, watoto wangu wametosha. Na ni kweli wanaweza kuwa wametosha, but before God and the powers of God, they are not enough. Praise the Lord. And that is why I know it is good to acknowledge the power of Jesus and accept that Jesus is there to come to our rescue because we are very, very weak. Bwana asifiwe. Ukifanya hayo mambo matano, ngojea matokeo. Bwana asifiwe. Huyu mtu aligojea matokeo. Amekiri akasema, Jesus the Son of God, unataka nini kwangu? Amekimbia, amemwangazia, amekimbia na ameketi chini, akagojea matokeo. So nataka kukuambia, ukifanya hayo yote, si uketi ungojee matokeo. Bwana asifiwe. Because when you wait, the outcome will come. Na outcome itakuwa nini? Itakuwa change. A change you may not have expected. A major transformation. Call it a major metamorphosis. This is Jesus. This man Jesus. Kukutana tu na yeye, things change for the better. Bwana asifiwe. Kukutana tu na yeye na kukiri Yesu ni Bwana, matokeo utayapata. Na wenye watakuwa karibu na wewe wakati umefanya haya yote, they will be testifying, wanasema kukakuwa sasa kuko. Because there has to be a witness. When good things happen, kutakuwa na witness. Kutakuwa na witness. Waliona wakaona mtoto wako ameenda ameenda, karibu apotelee kwa drugs. Yesu akakutolea sababu ulimwachilia. You left Jesus to deal with it. Graduation kwani ni nani watate? Si ni wao tu wenye walisema? Akaangalia msichana akaenda akaenda mpaka akaleta mtoto wa pili mpaka watatu. Akarudi shule akasoma, akapata kuolewa because there's nothing impossible with God. Kwani harusi utaenda peke yako? Those are the witnesses we are talking about. Wenye walikuwa karibu waliona hii. Ya kwanza, the man who was chaotic, walirudi wakakuta ameketi. Bwana asifiwe. Ilikuwa possible kweli kwa the eyes of human beings? Wewe ukiulizwa yule mtu mwenye ako hiyo nini mjirani kwenu, someone who is not able to even understand who he is. If you are asked, huyo anaweza pona, unasemaga aje? Ũyũ nĩ witũ na Ngai. Twetereire o mũthenya wake. Ndiũĩ kana agũthiĩ na kũu arigwo nĩ kĩrori twĩtĩrwo tũthiĩ. Kũngĩrwaga gũtuĩka ũguo. Because with Jesus nothing was ever impossible. So watu walikuja wakakuta yule mtu mwenye alikuwa anaishi kwa makaburi, si ashatoka? Si alitoka akatimuka mbio na akaenda kwa Yesu, ameketi. Yaani wewe huwezi stuka. Mwenye alikuwa hawezi shikwa anafungwa na nyororo na handcuffs mpaka anazitoa. Sasa ameketi na ametulia. A miracle. Bwana asifiwe. A miracle.
Because the presence of Jesus makes everything so different that we may never understand what has happened. Ya pili, zile nyororo zilikuwa zimemfunga were no longer necessary. Hata bouncer wenye walikuwa wanatafutwa kumshika na kumfunga, tunaambiwa walikuwa hawakukuwa, walikuwa yeye na nani? Jesus. You need nothing else. You just need Jesus as your friend. Bwana asifiwe. That is the best friendship you can ever have. The best friendship yenye unaweza kuwa nayo ni hiyo ya Yesu. Sababu Jesus is so selfless. He came and died for us to be delivered from the shackles of sin, from the fetters of sin, from the handcuffs of sin. So huyu mtu alikuwa ameketi, wanarika wangesema huyu mtu alikuwa calm, cool and collected, mpaka unashindwa ni drama au ni video, au na macho yangu kweli yanaona, au nitoe hizi nne niangalie na mbili, au kama sikuwa na hizi nirudishe niseme ni yule. That is the kind of witnessing wenye watakuwa watasema ameketi, wonder of wonders. Na sio hivyo tu. Ya tatu, alikuwa amevaa nguo. Praise God. When you meet Jesus, ile uchi yenye tumekuwa, wasichana wetu wamezalia nyumbani, vijana wetu wako kwa drugs, nyumba zetu zimekaa kubomoka, huo ni uchi. The Lord will clothe us one more time. Bwana asifiwe. Because he knows exactly what we need. The man was dressed, his nakedness was covered. Bwana asifiwe. Huo uchi ulifichwa. Kwa nini? Alikubali kukaa wapi? Na mwenye kuvalisha nguo. Bwana asifiwe. Ya nne, he was in his right mind. Uchizi wote ulikuwa umeisha. Mwenye alikuwa so restless, amekaa peacefully mpaka unashindwa, kwani amedungwa sindano. Anaita bedi ya mwana, anaita gani ile unadungwa mpaka unalala? Pengine hiyo. Wangeuliza amedungwa nini? Na you know surprisingly hata hakuwa analia. Hakuwa hata anashout, ametulia tu. Why? He had met the source of his joy. Bwana asifiwe. Alikuwa amekutana na mwenye amani. Alikuwa amekutana na mwenye furaha. Ameketi tu na hasumbuki na hata hana haraka. Ameketi tu na nguo amevaa, hastuki, hapigi mayowe, hata halii, ametulia tu na amevaa nguo. That is what actually surprises you. That now ameona he was naked because he's in the presence of Jesus. Bwana asifiwe. If you remember Adam and Eve, at what point did they hide? When God came to check them. Because after eating the fruit, they were like, we are naked before God and we need to clothe ourselves. This time round, Jesus is clothing you. Hiyo shida yote umepitia, just let him. Na ya mwisho, watu wote walistuka. Bwana asifiwe. I think tungekuwa wengi wetu tungekimbia mbali sana tungojee hadithi nyumbani au kwa TV kama itatangazwa. Sababu mtu mwenye amekuwa sumbua utamkaribia hujui kama atalipuka. But let me tell you, when you meet Jesus, everything else does not matter. You are new because when Jesus saves you and delivers you, you are free. He sets you free and sets you free indeed. Akafanyia huyu mwanaume hakujijua, sasa amejijua, na ndio mpaka kuwa amefanya nini? Amevaa. So when you meet Jesus, you become new. If you check Corinthians 5, 2 Corinthians chapter 5 and verse 17, inasema hivi: therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. And that is the new we are talking about today. Kutana tu na Yesu, umekuwa mpya. Sijui wangapi siku ya leo wangetaka kusema mimi nataka kuacha hayo ya kale. Sijui ni wangapi. Nataka kuacha hayo ya kale. Nataka kuwa mpya. Nataka kubadilishwa. I want a transformation. I want a change for the better. Nataka kuwa restored back to Christ. Because let me tell you, my brothers, my sisters, restoring ourselves back to Christ does not even mean we won't sin anymore. Si tulifanya hiyo juzi. And you confess that you have not sinned since then, you'll be making the Bible a liar and the Word of God a lie. So that is why we need to renew our covenant with God every other day. That is why we need teachings.
If it wasn't necessary to do that, tungefanya covenant renewal na tufunge makanisa. Lakini hatukufunga. Tumeendelea mpaka na maombi za mtaa. Why? We need Jesus in our lives to restore ourselves back to the factory setting where there was originality and where we had a close connection with our Maker. Bwana asifiwe. Naomba tusimame nikimaliza. Tujue ya kwamba sin controls, but Jesus gives freedom from sin and Satan's control. Vile aliokoa huyu mwanamume, it's sign enough of his power. Hiyo nguvu iko nasi mpaka siku ya leo. That strength is here even today. And I want to tell you, without any shadow of a doubt and without any fear of any contradiction, that when you experience Jesus like this man, you enjoy freedom from pain, from shame, and from disease. As we sing this chorus, praise and worship will lead us. I want you to take a moment, jiulize, how far have I deviated? Ni wapi nimetoroka? Kilomita ngapi nimetorokea Bwana? Where did I get the disconnection? Where did the rain start beating me? Ni wapi nilipotelea? Sababu tukisema sisi si wanadhambi, tutakuwa tunadanganya. But I want to give you one solution: closeness to Jesus. Burdens zenye umebeba, Yesu hajasema amechoka. He can carry them. So vile tulianzia tukasema hakuna jambo gumu. I don't know what you are struggling with. Jeremiah, the one we read, 32 verse 27. What is too hard for me? Ni nini ngumu kwangu kama Mungu? Na hakuna. And that is why I would like to urge you, my brothers and my sisters, that we remain safe in the arms of Jesus. Because when he died for us at the cross, yote yaliisha. Yaliisha yote. Kwa nini unabeba tena? Just let him. Achia Bwana, ataweza. So as we sing this one, take a moment of prayer. Talk to Jesus. Allow him and tell him you want the chains of sin to be broken so that you can have a closeness with him. You can be restored back to him, where there is freedom, there is hope, there is power, there is peace. Touch me once more. Touch me once more. Touch me once more, Lord. Touch me once more. Touch me once more. Touch me once more. Touch me once more, Lord. Touch me once more.
Take a minute and tell the Lord Jesus Christ to touch you one more time. He is here.
Niguse tena, niguse tena Bwana, niguse tena,
Jesus is waiting. He's waiting for you to talk to him. He's just where you are. His presence is with us. So he's waiting for you to just open your mouth. The demon-possessed man looked Jesus' way. After looking Jesus' way, he ran and he connected with his Maker. And all the chains of death, all the chains of suffering were broken. I am giving you that power today. The Lord is here. Jesus is here even now. Just talk to him so that he can restore you back to himself. Where there is peace, there is safety, there is everything that you Freedom from pain and freedom from misery. That is our man Jesus. There's nothing he cannot do. In the name of Jesus.
Once more, touch me once more,
Heal me
once more, heal me once more, heal me once more,
Heal me
once more,
Heal me.
Once more, heal me once more.
If you are there, you would want us to pray together for healing, for deliverance, for salvation, for the burdens to be lighter. I won't ask you to come to the front because Jesus will already have convicted you that you need him in his heart. I only ask you to raise your hand up, and in a common faith, in a common prayer, we intercede and ask God, whatever it is that we are struggling with, that He is going to intervene and is going to deal with the problem. If He did it for this man, who tells you He cannot do it for you? Just raise your hand up as a sign of faith that there's nothing too difficult for God. Do not worry about who sees you, because at the end of the day, your relationship is between you and your Maker. You must know what you are going through. We may never know. Tell it to Jesus, and he can do wonders. If he did it for this man, he delivered him from so much suffering. I trust that he's going to do it for you. Anyone with the hands up, let us pray. And in a common prayer of faith, my Father and my God, look at the hands that are raised up to you, O Jehovah, my Father. I may never know, and even the church may never know, O God, the deep secrets of your people, O Jehovah, my Father. But I pray and commit them unto the hands of my Father. Where safety is found, O God, where healing is possible, my Father, where deliverance is possible, Jehovah, King of all glory, where Jesus, you provide peace, O Jehovah, my Father, where the families are struggling, O Jehovah God, I pray that you're going to intervene, O my Father. Restore their relationship the way they started in the mighty name of Jesus. There was never anything that was too hard for you, O Jehovah, my God. Where the children have decided to leave the teachings that they taught them, O God. How I pray that it is not too late, my Father, for you to intervene. Hinya waku nĩ mũnene Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũrĩ wakorwo tawe. I'm praying this day, oh my Father, that you are going to get those children and you are going to bring them back to your fold, my Father, where they originally belonged, in the mighty name of Jesus. Watuheire ciana Ngai irĩ kĩrathimo Mwathani. We still remember how we celebrated when they were born, O God. Na ndũrĩ watũhe mĩrigo Ngai tũtekũhota gũthiĩ nayo Mwathani. You have never given us blessings that are supposed to be tears, oh my Father. Ndametie ũthamaki-inĩ waku mũthenya wa ũmũthĩ. If you find it right, oh God, that you listen to us this morning, we are sitting waiting for the outcome, Jehovah God of all glory. Ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ Mwathani. I'm committing those with businesses that are winning, oh my Father. The businesses that have been brought down by the coronavirus, oh my Father. Your people no longer know how to go about things, oh God, because they do not have a source of livelihood, my God. That has never been difficult for you, oh God. Those that trust in you and pray, oh Jehovah, my Father, to you. Those that depend on you, my Father, you still make a way for them. I pray that you are going to make a way for them this day, O Jehovah God of all glory. I want to commit all of them, dear Father, that are struggling with various types of sin, O Jehovah God. It is not because, dear Father, they would want to do it, O God, but the forces of evil, O God, have subdued them, my Father. I pray for the deliverance that comes from you. We are still saying there was never anything too hard for you, O God.
We even pray as a church this morning, Jehovah Mighty. The church is undergoing tribulation, oh my Father. How I pray that you are going to find the righteous few, O Jehovah God, that are going to stand on your side, O my Father, and proclaim your gospel. Give us strength, O Jehovah God, as I come to the end, my Father. I'm praying for the blessings of God the Father, the blessings of God the Holy Spirit, even the blessing of the Son, O my Father, on your people and this church, O God, that has opened its door for me today, O God, to serve. Thank you, O Lord, because I know you have heard me and you continue hearing us, my Father. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Niguze.